Sasa nataka Wakenya wajue hivi na watu wa TikTok. 2 days ago Peter Kioi amelala kwangu kwa nyumba yangu.
Eh?
Peter Kioi amelala kwangu na akalala kwangu kwa sababu nilikuwa nataka kuongea na Peter Kioi. Mimi nikakaa chini na Peter Kioi nikamwambia, "Bro, you are my brother na nimekuona." I wanted to see him kwa sababu nimekaa over 5 months sijaimuona. But we have been talking, nimekuwa nikimsupport and so forth. Peter Kioi is sick, very sick. This is not the Peter Kioi I know. Manze, huu bro, hata venye ulikuwa unasema ni nyuki, si nyuki. Huyu jamaa ni mgonjwa bro. Manze, I'm telling you for free. Ni venye unajua kwa life Peter, nani Kolo, kwa life ya mwanaume kuna venye inaweza kufuck up.
Kweli.
Life ya mwanaume inaweza kufuck up mpaka ukipatwa na issue watu wanaona kama una clout chase. I'm sharing with you screenshots.
Alafu pia watu wangu, ukitaka kuishi maisha marefu, stay away from midomo za watu. Sijasema stay away from people, but stay away from midomo za watu. Midomo zingine za watu hukuwa mbaya sana than anything. Hata heri upate accident uanguke uvunjike mguu than utajwe na mdomo ya mtu. Kuna hawa watu wako na ulimi mbaya sana sana. Do you remember before Brian Chira hawezi kupata ile accident? Before Brian Chira akufe, aliingianga live na huyu madam anaitwa Nyal Janeko pale TikTok, na hivi ndo alimwambia, msikize kwa makini.
We are going to the road trip. I'm coming to see your village. I will come with a smart car. I will dress well. I will make my hair smart. I will put pants in my face. Coming to road trip to your village. If you don't want to reduce your alcohol and be smart in brain, I'm coming to bury you soon. Yes, because you don't value yourself. I will.
Mumesikia amemwambia aje? Mm? Utafanya nini? Tutakuja kwenu na magari baridi. Ehe, tuende road trip, whatever, show, whatever. Umesikia? And then after that what happened? Chira alienda akalewa, venye aliambiwa pombe ndo itamuua pale TikTok as a joke. Alienda akalewa. After kulewa, hapo ndo alipata ajali, akaweza kufariki, na the same same TikTokers wakaenda kwa mazishi ya Chira na magari mzuri, hadi tunakumbuka kina Tizian wakitokea juu kwa gari huku kwa dirisha juu wasalimie, wanawavia watu na ni kwa mazishi, as if walikuwa like ni politics whatever, as if wanaenda kutafuta voters. Unaona, alikuwa anawavia watu, they went there to celebrate, they went kwa mazishi ya Chira like road show, venye Janeko alimwambia ikatimia. Now before Peter Kioi aweze kutangaza yeye anakufa hii mwaka, health yake whatever and all that, oh mara kidney zake, because Peter Kioi aliweza kusema kidney sijui liver ziko na shida. Sio ni pombe pia, liver sana sana si ni pombe? I don't know but I wish him well. Before hii itendeke, the same same lady pale kwa TikTok alitokea live na hivi ndo aliongea kuhusu Peter Kioi. Akasema aje, Peter Kioi is not okay. And that time Peter Kioi was very okay. That was last year. He was very okay. Akasema Peter Kioi is not okay, bra bra mingi, na si ndio hii inatendeka saa hii. Jiekeni mbali na midomo ya watu. These people midomo yao si mizuri. Apart from hizi cult za kusacrifice watu pale TikTok, ni kama kuna something else inafanya midomo za watu pale TikTok zinakuwa sijui aje. Ile midomo tunasemanga ikitaja nyasi hivi nyasi inakauka. Have you ever heard of that? Kuna zile midomo unaweza taja nyasi inakauka. Zile midomo ukienda kishagi zinakutaja hivi unashikwa na mapimples, unaharibika. Ziko mingi sana kwa TikTok. And to me, naziitanga uchawi za midomo because some people think that uchawi ni niende nikoroge kwa nyungu whatever. Now, hii ndio inakuanga uchawi mbaya sana yenye iko kwa ulimi. So wakati una expose your life so much on TikTok, So wakati umeamua kuexpose life yako so much kwa social media, just know that whatever you are exposing there ndo inaweza tumika against you. Mnakumbuka pia kuna dema alikuwa anaitwa Nyalonagi, alikuwa bibi ya msanii fulani wa Ohangla songs, Mjaluo. That girl used to post akiwa na mimba, watu wanamuongelesha, alikuwa very sharp kwa kurudisha maneno. And then there was this comment, mtu alimwambia hautatoka hiyo maternity ukiwa mzima. Then what happened? Alijifungua, complications, and after 2 weeks alikuwa ameaga dunia. You guys, mimi I don't want to scare anyone, but ogopeni TikTok. People might think that TikTok ni app ya kucreate to content, have fun and all that, but it's a lie. It's a big, big lie. TikTok mi nasemanga is good for business, yes. But kwa kujiexpose sana, TikTok is not good. Na because of all this, life za watu zinamalizika sana guys. Watu life zao zinakuwa cut off short juu ya TikTok. Saa hii Peter ndo huyu mgonjwa, watu wanasema ako critically ill. Peter amelala hospitali, ame give up, imefika mahali akaona no, sitoboi. Ako na shida ya liver, ako na shida na kidney, hata akitolewa kidney liver ndo hiyo, hadi anasema amefika mwisho. Why? Because of TikTok. Probably kama hangekuwa TikTok angekuwa sawa. The same thing kama Brian Chira angeingia TikTok sahii, Brian Chira angekuwa hai, angekuwa hai saa hii. Ni wangapi umeona wakiexpose vitu zao TikTok zinaenda vizuri? Tell me. Na usiniambie about hizo marriage za maceleb zenye wana fake fake everything. Eh? Usinielezee muliona Njugush alifanyiwa nini na bibi yake. You people think ni Njugush peke yake. Hivyo ndo marriages za maceleb ziko. Exposing them too much kwa watu and then zinaenda vibaya and they continue to pretend like they are okay because they want the limelight, they want the fame to continue and all that. Hawataki mjue ukweli. Sahii Njugush najua amekosea wengi sana because alionyesha the reality of what celebrities do go through. Eh? Kuna ule mwingine anaitwa Damaris Odhero alioa juzi, marriage yake inaelekea aje pale TikTok? Venye nimesema, I'm not trying to scare anyone, but kindly wewe ni fan wangu. Eh? Una watchingi hii channel yako kama mimi Chairlady. Jifunze kujiwekea life yako private. Ficha life yako. Don't expose yourself too much. Usijiexplain kwa watu sana. Usitake TikTok watu wakujue sana. Niliona wengine wana create group ati pale TikTok ati oh, group ya singles, group ya single mother, group ya whatever prayers, group ya whatever, sijui kujeni tujoin group. Hizo group yo guys, utafikiria ni group, eh? Lakini baadaye utajuta. Ukiingia TikTok, ingia ukijua umeenda kufanya nini kwa hiyo app. Ingia tu ukijua I'm going to do this and this and that's it. Otherwise, hii app ni mbaya sana, inaweza chukua life yako kufumba na kufumbua fua. You are no more. Eh?